Yes, sir. Punito kuna ngoma yao hapo weka weka. Ilikuwa kama ngoma ya mwisho hivi kidogo bwana Punito alikuwa anafanya before waseme adios. One moment inafika kabisa lazima group iseme adios kama Sauti Sol, si ndio? You know what I'm saying? Ndio maana groups ambazo ziko size ambazo zimepata big break kabisa bana 2023 inabidi zikaze kidogo, wakomae, muziki uongee, wananchi wa enjoy kama bado wako na chance ya kufanya record kama group. I'm talking about Vijana Barubaru na wewe. Tumeona Hart the Band wamepitia through all the seasons, bado wako saizi wanafanya vizuri, mpaka wako na new album sahii. Vijana walikuwa the other day kwa ajili ya interview fulani hivi ambayo iliweza in a very big way inakuonyesha bana how wasanii toka plus 254 wanajaribu kuexport kabisa bana sound yetu. Ina make sense. Shout out kabisa bana kwa Punit kwa mchango wao kwa muziki wa plus 254, sababu like I said, wakati tunakuja kuwatambua Sauti Sol ile series ilikuwa kupitia ile record ya Gentleman, na Punit ndo waliwapa Sauti Sol chance ya kufanya ile chorus kabisa bana ya Gentleman, na from that ngoma na chorus ya Gentleman wananchi wakasema basi kuna group ambayo imekuja hapa hapa wanaitwa Sauti Sol, na inabidi to mind kidogo kabisa bana what they're doing. Habari za asubuhi 32 dakika ambazo zimepita baada ya saa 4 East African Time, tarehe 15 kabisa bana, hii hapa mwezi ni 11 bana, tuko serious kidogo sisi, tuko live na maisha, maelekezo ni mengi sana bana, you know what I'm saying. Hii nchi sasa, usipo enjoy muziki utateseka sana bana, inabidi uenjoy muziki tu sababu hakuna namna. Mheshimiwa Rais ametulia State House na jaribu kumshauri mambo makali ambazo inabidi ziingie kwenye playlist ya State House, afu baadaye unasikia matax ndo zimeenda juu, so inabidi si tuendelee na kazi yetu kumshauri kwenye angle za burudani, lakini pia turuhusu muziki uongee, tuweke good music kabisa bana kwenye radio. Ndio maana saizi nataka nikukumbushe kabisa bana top 20 ya last week ilikaaje. Number 20 ilikuwa record ya Decimal Classic ya inaitwa Nenda Basi. Number 19 last week Turn Up ya Bella Bella na B-Boy Sherry Boy. Number 18 ilikuwa Sherehe ya Mavo on the Beat. Number 17 ni Shaku Forget ya HBK Mnyama, Mnyama ni yule yule. Number 16 last week King Kaka na Leo featuring Pascal Tokodi na Prezo, Rap Excellency Prezo, si ndio? Number 15 last week tulisikiliza Babli Babli ya Mandi. Number 14 tukaishi kabisa bana na ile album ya Chris Brown mpya ambayo inaitwa 1111. Tukachagua Sensational kabisa bana featuring Davido na Loj, ika make sense. Number 13 last week ilikuwa Nakupenda ya Vijana Barubaru featuring Ashley Gogo. Mara ya pili kabisa bana Vijana Barubaru na Ashley wanapatana kwenye ngoma moja ambayo imetengenezwa na Ihaji, alafu video pia Rahim ndo amefanya. Kuna vitu haziwezi change kabisa bana kwa maisha. Number 12 last week tukasikiliza African Popstar Nadia Mukami na Siko Sure featuring Darasa CMG. Number 11 Legend alikuwa hapo hapo Jua Kali na Paradise featuring Kelechi Africana from album yake ya Utu Uzima. Number 10 last week Dazzle alikuwa anataka kupona kidogo, ngoma yake ni Pona, ili make sense. Number 9 Floyd Believer na Fire produced by Yo Alex. Number 8 Moyo ya Fazi Isie bwana, yeah, ngoma fulani hivi. Wakati Moyo ilikuwa inatoka pia ilitoka ile Mbwembwe, si ndio? Alafu ngoma mbili zimekuwa produced na one of the best kabisa bana kwenye game anaitwa Underwater Big Beats. Number 7 wiki iliyopita ilikuwa ngoma ambayo inapanda sana kabisa bana kwenye chart ya Vibe Yetu, Wale Wale ya Harun Sailenyi. Wiki hii ngoma itakuwa namba ngapi? Hebu cheza na Facebook ya radio yetu haraka sana bana, na kura zako nyingi. Mtaa inatudai alafu hatuna muda kiivo leo, kila kitu iko standard. Number 6 last week Zama ya Tefere ili make sense of Swahili Summer the EP. Number 5 Shirihena ya Western Opati Opati Resio Pose. Number 4 Try Jesus ya Shaduf toka Big Brand Ministry. Number 3 Echo 254 toka Kubwa Studios na Kiwasha ili make sense. By the way, na Kiwasha ni ngoma yake off EP yake ya plus 254 the EP. Number 2 last week ilikuwa Our Sister For Real Hip Hop Darling na ngoma yake For Real. Alafu record ambayo ilikuwa namba 1 ilikuwa record ya MC Shize toka Big Brand na ngoma yenyewe pia ni self produced kiaina, you know what I'm saying? 34 minutes ndo zimepita, si ndio? Wiki hii inakuaje kabisa bado kwenye top 20? Hebu cheza na Facebook ya Anga Caleb Koyo, Facebook ya radio yetu. Cheza pia na namba zetu za SMS, simu na WhatsApp tujue sasa tunafanyaje. Lakini for now kuna wananchi ambao wanaweka weka comment pale online kwenye social platform zetu nyingi nyingi tu. Inabidi niwataje kidogo sababu unajua wananchi ndio wamefanya hii show iko hapa sasa hivi. So inabidi wananchi wa enjoy everything including kuensure kabisa kwamba wanakuwa appreciated na recognized kila siku wakati show kama hii iko on the air. Haron Sailenyi na kucheki kabisa bana, tayari unaitisha ngoma zako, tayari ma request zinakuja huko huko tu. I see you kabisa yani. Alma Size anasikiliza kutoka Naivasha saizi yako online, anasema online na kupata loud and clear sana. Naivasha mkwaje lakini mitaa ya Naivasha iko standard kabisa bana kwenye show leo. So much love kabisa bana kwa watu wangu wa Naivasha. Yani kuna dem fulani huko Naivasha anaitwa Naomi. Naomi waga akiingia Nakuru na ananipigiaga simu.
Ndo ananipigiaga simu, uko wapi? Alafu unajua mimi nakuanga area code zingine niko serious. Mwanajeshi anapambania nchi, huwezi toka toka tu, you know what I'm saying? Shout out kabisa bana kwako Naomi kama unasikiliza. Lakini pia shout out mjeshi Almasizi hapo hapo. Naivasha inabidi nikuje bana. Nikija Naivasha nakuja kwa ajili ya Naomi, sio kwa ajili ya Almasizi. Naomi anionyesha kidogo mtaa. Unajua Naivasha ni town fulani hivi, kama sio town pia ndogo, lakini hapo ndani kuna vitu vingi. Sijui kama unanielewa bana, utanielewa tu. Giriswa Kabete kwa Mombasa size yako online na sisi pia pande za Changamwe inasikiliza. Asante Shix Justin na kuona una show love. Aizon na kuona pia. Huyo ni Aizon Yash, si ndio? Watu wa diaspora wanasikiliza bana huko Githurai wako ndani. Mwana wa Arsenal na kucheki. So much love kabisa bana kwako. Samuel Mwangenje Eldoret kondani, Noisi Katun, I see you as well. Jamal Njakululu, Eliza Gishira, Brenda Chepkorir, good morning. Upati Race Opoze, Western Upati na kucheki pia my brother Mr Front Page. All love kabisa bana. Silvia Kerubo from Milima Ugali. Nilisema last week inabidi mtafute venye mna change jina yani. Hakuna venye tunaweza kaa city alafu kuna location ambayo inaitwa Mlima Ugali alafu kuna nyingine inaitwa Mawanga. Alafu ukute ni majirani ama highway ni moja. Ah, no man. Mlima Ugali. Mlima Ugali, you know. Sylvia, all love. Hebu ongea na MCA hapo kidogo tuone kama tunaweza change your location yenu. Mchague jina, unajua mchague jina ya kujiita kama estate. Asante sana. Hebu niambie unasikiliza na kina nani na ngoma gani kali kabisa bana wangependa kupigiwa leo. You know what I'm saying? Biochild, I see you. Unasema show iko on top kabisa bana Mr. Biochild ako in the building. Asante my brother bana, muziki uendelee kuongea. Share comment zako nyingi sana kwenye Facebook ya radio yetu na Facebook ya Uncle Caleb Koyo as well. Sikiliza kwenye Zino, sikiliza kwenye frequency, si tuko hapa mpaka saa 8, no pressure kabisa bana, stick around. Bado tuko na so many new music ambazo zimetoka wiki hii, so hizo pia zitapita. Sylvia, I see you tena. Unasema watu ambao wanafaa kuingia kwenye kipindi ni Baba Brayo, Peter Kandie, Glado, BMA, Big Mama Africa, si ndio? Stano, Sadia, Makena, Sister Jemo, Gureti, Tajiri, Shimita, Eli wa Mazembe, Mankolo, Vini, Manu, Kipu, Ann, Emma, Abel Jonjo, Abel Murunga, Wasiwasi, Mama Happy, John Musingi, Manlan pamoja na Ruth. Nakubali kabisa. Sema ukiwataja hivyo inabidi pia utaje ngoma ambayo unaweza wadedicatea haraka sana bana, mtai na tudai. Mtoto wa mjomba na kucheki pia Machakos. Brian Omunupi, asante. Dennis Makana kutoka Nyabororo Kisii, Mother Capital pale bana, KISII. Kisii ni town fulani pia ndogo, lakini issue ni nyingi sana huko ndani. Jamaa anaitwa Moja Kuisha Fresh anasema anasikiliza akiwa Kanairo. Asante kabisa bana. Huyu anaitwa Ole Koipa, present toka Nax Vegas. Sema Nakuru pande gani my brother? Bonga na mimi hapo hapo online na kucheki pia Austin, all love kabisa bana my brother. Unasema vibe yetu ni vibe kama lote, ni vibe yetu pekee. Show kali kabisa bana sana Koyo. Endelea kupiga hizo ma throwback, alafu kura zinakuja soon za top 20. Asante sana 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 sana. Crispin na kucheki show nzuri kale Big University inasikiliza hostel kama yote Mombasa Hostels. Watu wa Mombasa Hostel na wakubali. Sema ile area inakuanga na baridi sana, lakini Mombasa inakuwa na baridi fulani hivi. Kama wewe ni mwanafunzi wa Egerton, you know what I'm saying. Mombasa, Nairobi, baridi fulani especially saa hizi. Lakini najua wanajeshi na warembo wangu nguvu kwa hii baridi waga wanatafuta namna. Waga wanatafuta namna. Ndio maana saa hizi inabidi tutafute namna turudi back in the days wakati King Kaka alimsign kidogo Rich Mavoko kwenye lebo yake ya Kaka Empire. Sema during that moment wakatoa two records. Ya kwanza iliitwa Njoo, alafu ya pili iliitwa Lini. Alafu baadaye baadaye kabisa bana ndo WCB wakamchukua Mavoko akakaa naye akamwacha. Lakini hii Lini ilikuwa serious kidogo, especially wakati uko kwenye relationship fulani ambayo iko long distance, yani demu wako ako mbali kama Mombasa ama Dar es Salaam ama hata ko USA ama London. Sasa kila siku umeshinda naye kwenye simu ma video call, unamwambia nikija Nairobi utamfanyia vitu fulani. Good morning. Mimi naitwa Caleb Koyo. Kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 nisikilize live kwenye 89.2 radio yetu kwenye show ya Vibe Yetu Top 20 kali za Nax Vegas, mastori za burudani na exclusive interviews. Vibe Yetu, vibe kama lote.
Sijui mbona nasikia fit, nasikia poa, mi nasikia.
Niko na vibe kama lote.